Ustadh Abdul Hafidh, mimi ninavyojua wewe ni mwalimu unasimamia Markaz Tahfidhul Quran.
Naam.
Unaweza ukasema nini jinsi jamii inavyoichukulia Qur'ani?
Thamani ya Qur'ani bado haijajulikana. Mzazi anaweza akamleta mtoto madrasa mwaka mzima hajapiga simu, anauliza maendeleo yake,
Sawa kabisa. Yani kama amemtupa tu basi amemaliza.
kama amemtupa tu.
Kuna mtazamo katika jamii kwamba hii Qur'ani ni ngumu sana.
Qur'ani ni nyepesi, ila upende mpaka upende.
Mpaka upende.
Usipopenda itakuwa ngumu kwako.
Kuna taswira kwamba ili uhifadhi Qur'ani lazima upigwe viboko sana. Hii imekaaje hii?
Hii sio sahihi kwamba ili uhifadhi Qur'ani lazima upigwe viboko sana. Inatofautiana na vichwa. Mzazi anaweza akaamua kwamba mimi nampeleka mtoto wangu madrasa au tahfidhi, lakini huko nyumbani kashamchosha, ndio maana mleta madrasa. Anasema nenda kwa maustazi wa kunyoshe. Sasa sijui sisi tuna rula au tuna nini.
Ustadh Abdul Hafidh, mimi ninavyojua wewe ni mwalimu unasimamia Markaz Tahfidhul Quran.
Naam. Naam.
Unasimamia jambo muhimu sana katika umma.
Ndio.
Nataka tuseme kidogo maneno ambayo yanaweza yakaufaa umma. Kuna mtazamo kwanza, kabla hatujafika hapo, thamani ya Qur'ani katika maisha ya Muislamu. Na nadhani kwamba kila Muislamu anaamini Qur'ani kwamba ni maneno ya Allah. Kila Muislamu anaamini kitabu Qur'ani ndiyo muongozo. Lakini sasa wewe kwa muono wako kama mwalimu ambaye upo kwenye tasnia hiyo, insaha ta'bir, kwamba unafanya kazi ya kuwasomesha vijana wa Kiislamu kitabu cha Allah, unaweza ukasema nini jinsi jamii inavyoichukulia Qur'ani? Chochote ambacho wewe unaweza ukakieleza na unavyoona wewe kwa mtazamo wako.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naam, kwa mtazamo wangu na kwa uzoefu wangu tunavyoishi katika mujtama, naona thamani ya Qur'ani bado haijajulikana.
Sawa sawa.
Basi kama inajulikana, basi hawaithamini, wanaona sio kitu cha muhimu sana.
Muhimu sana.
Na mtu anaweza akaamini kwamba kweli ni maneno ya Allah, lakini ile kuithamini inakuwa bado mpaka sasa hivi, kiasi kwamba mfano
Sawa.
mzazi anaweza akamleta mtoto madrasa
Sawa.
mwaka mzima hajapiga simu, anauliza maendeleo yake,
Sawa kabisa. Yani kama amemtupa tu basi amemaliza.
kama amemtupa tu. Yaani imekuwa kwamba mzazi anampeleka mtoto madrasa akakae tu akapoteze muda, sio kama wazazi wengine wanaopeleka watoto katika masomo mengine, anauliza matokeo kila labda mwezi au nini.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo watu bado hawajajua thamani ya Qur'ani.
Asante. Labda nikikuuliza jambo jingine.
Naam.
Kuna mtazamo katika jamii kwamba hii Qur'ani ni ngumu sana, haihifadhiki. Kwa hiyo na wale ambao wamejaliwa kuhifadhi ni kundi dogo, na hawa tunaweza tukasema hawa wamejaliwa, ni wateule, Allah amewachagua.
Ndio.
Hii taswira wewe unaionaje kutokana na uzoefu wako wa kusomesha? Pengine umepitia, umewahi kukutana na mtoto ambaye alikuwa na kichwa kigumu, haelewi, na pengine kwa mbinu zako za kiusomeshaji ukaweza kumtoa, ambaye unaweza ukatumia kama kielelezo kwamba Qur'ani inawezekana.
Qur'ani ni nyepesi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min mudakkir.
Fahal min muddakir. Naam, naam.
Qur'ani ni nyepesi, ila upende mpaka upende.
Mpaka upende.
Usipopenda itakuwa ngumu kwako, kwa sababu ina mitihani hapa na pale. Ukitaka kuhifadhi Qur'ani unatakiwa ujitoe sadaka,
Sawa.
ujitoe, uamke usiku, mambo kama hayo.
Sawa. Uamke usiku kuswali, uamke usiku kufanya.
Uamke usiku kusoma, kwa sababu usiku Qur'ani inaingia kichwani vizuri kuliko mchana. Na hiyo
Allah Jalla wala anasema inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila.
hiya ashaddu wa aqwam qila.
Sawa kabisa.
Naam.
Kuna taswira kwamba Ili uhifadhi Qur'ani lazima upigwe viboko sana. Hii imekaaje hii?
Hii sio sahihi kwamba ili uhifadhi Qur'ani lazima upigwe viboko sana. Inatofautiana na vichwa. Unajua imezoeleka kwamba madrasa asasa tahfidhul Qur'ani wanapiga sana.
Na sisi tunasikia hivyo.
Lakini sio kwamba wote wanapigwa. Wanapigwa wale ambao wana vichwa vigumu. Na hii inatokana mzazi anaweza akaamua kwamba mimi nampeleka mtoto wangu madrasa au tahfidhi, lakini huko nyumbani kashamchosha, ndio maana mleta madrasa. Anasema nenda kwa maustazi wa kunyoshe. Sasa sijui sisi tuna rula au tuna nini. Kwa hiyo na sisi tunatumia juhudi zote, lakini alhamdulillah kuna wengine tunafanikiwa, wengine tunafeli.
Kwani ustadhi, hamna njia mbadala ya kuweza kumsaidia mtu ajue mpaka apigwe?
Kwa hiyo naam,
Kwani hakuna namna nyingine?
zipo. Mfano unaweza ukamweka karibu, lakini wengi ukiwaweka karibu ndo anazidi kuharibika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mara nyingi
Lazima ukiingia darasani una uso wa limao yani.
umkazie, yani mwalimu wa tahfidhi hutakiwi kusomeka.
Aha.
Mwanafunzi hatakiwi kusoma, yani kwamba ueleweki.
Uwe haueleweki eleweki.
Unakuwa rafiki yake hapo hapo unamgeuka.
Sawa kabisa.
Ili muende achukue tahadhari na aweke aya zake vizuri, mkiingia darasani afanye majukumu yake kama inavyotakiwa.
Achukue tahadhari. Labda jambo jingine, naweza nikajitahidi, kwa mfano mimi nikahifadhi mwenyewe, nikawa na labda pengine nina musajjal, nina rekoda yangu hapo, ninasikiliza, narudia, najisikiliza.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwani kuna umuhimu gani kwamba mwanafunzi ili ahifadhi Qur'ani akae kwa mwalimu? Siwezi kujihifadhisha mimi?
Qur'ani kuhifadhi inahitaji muda. Unaweza ukahifadhi mwenyewe sawa, lakini katika kuhifadhi Qur'ani tuna vipengee vitatu.
Ndio.
Kuna kipengee ambacho kinaitwa darsa, ambayo ni darsa mpya inatakiwa kila siku ulete usikilizwe kwa mwalimu.
Sawa.
Sasa ukijihifadhisha mwenyewe sijui utasikilizwa na nani. Kipengele cha pili kinaitwa juzu darsa. Juzu darsa ni ile ambaye juzu ambayo upo bado unahifadhi hujaimaliza. Mfano umeanza amma, Suratu Naba, kesho yake umesoma darsa Wanaziati. Inatakiwa ukimaliza kusoma hiyo darsa Wanaziati urudi tena kwa mwalimu akusikilize hii juzu darsa ambayo ni Naba ambayo umeisoma jana. Kwa hiyo ni muhimu sana sana sana, na ni wachache ambao wamehifadhi peke yao, labda amesikiliza rekoda au nini akafanikiwa. Sana sana anakuwa na makosa mengi. Huo ndo ukweli. Kuna kipengele cha tatu ambacho kinaitwa muraja. Muraja ni ile juzuu ambayo umeshamaliza. Sisi tuna vipimo.
Sawa.
Mfano mtu akihifadhi juzuu, yani akiwa juzuu ya kwanza mpaka juzuu ya 4 hajamaliza juzuu 5, huyu sisi yani kitaalamu angalau kila siku inatakiwa asome nusu juzuu muraja.
Muraja, naam.
Kuanzia juzuu 6 mpaka juzuu 15, huyu kila siku inatakiwa angalau asome juzuu moja muraja. Kuanzia juzuu 15 mpaka 30, huyu mtu kila siku inatakiwa asome juzuu 2 muraja. Kwa hiyo unaona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na mwalimu akusimamie ili uweze kutimiza majukumu.
Wa kuwa na mwalimu. Kuna asante.
Naam.
Kuna tatizo moja nyingine tunaliona,
Ndio.
mtu anahifadhi Qur'ani kwa mwalimu, ametoka markaz, anamaliza, kisha baada ya muda anasahau kila alichohifadhi.
Naam. Sawa. Ndio.
Tunaona mahafidhi wengi, huyu alikuwaga hafidhi, ukimuuliza vipi, nikupiga vipana, sasa she mpaka nifanye muraja, mpaka nifanye muraja. Nini shida?
Hapo yawezekana pande mbili zote zina tatizo au upande mmoja una makosa pia. Yawezekana mwanafunzi mvivu baada ya kutoka chuoni, au yawezekana wakati mwanafunzi yuko chuoni akusimamiwa vizuri. Labda mwalimu alikuwa ana mambo mengi hasimamii kama inavyotakiwa. Lakini pia Kuna wengine anahifadhi, anaweza akahifadhi juzuu leo kamsikiliza, baada ya wiki haipo na yuko chuoni. Kwa hiyo vichwa vinatofautiana. Naam.
Labda tumalizie na jambo moja lina ukakasi, samahani, hili ni la ukakasi kidogo.
Naam. Ndio.
Miaka yetu hii ya karibu tumeanza kuona tofauti.
Ndio.
Vijana wanaotoka kwenye vyuo vyenu wamehifadhi Qur'ani wamekuwa mtihani. Ndio maana nikaanza kusema ina ukakasi.
Ndio.
Tunawakuta vijana akishahifadhi Qur'ani anapandisha mabega. Kupandisha mabega kwa maana anakuwa na kiburi, watu wote anaona hawana maana, anaona yani kwa sababu tu kaishahifadhi kichwani juzuu 30, pengine hata maana yake hajui. Anasoma tu, hajui anasoma nini. Unamkuta anawaona watu wote ni hovyo. Hata mashehe anawaona hawana maana. Kwa nini? Kwa sababu tu yeye amehifadhi Qur'ani juzuu 30. Sasa napata wasiwasi kwamba huenda nyinyi huko mnawachapa ili wahifadhi, lakini hamwafundishi adabu. Mimi ninachojua ni kwamba Qur'ani hii ina adabu zake. Tunachotaraji ni kwamba mtu akishahifadhi Qur'ani, ile Qur'ani imjenge, impe tabia njema, awe ni mtu mwenye maadili, awe ni mtu wa mfano. Kwa nini mnatutolea watu taipu hii? Nini shida?
Kwanza, tatizo la kwanza, mahufadhi wengi wakishamaliza kuhifadhi, wakitoka vyuoni, wanajiona wao ni mashehe tayari. Hawawezi tena kwenda kwenye vyuo vingine kujiendeleza. Hilo ndo tatizo kubwa. Lakini tatizo la pili, kuna walimu wengine wanawahifadhisha wanafunzi wao Qur'ani wakiwaeleza habari za mashindano. Wewe na kuhifadhisha ili twende tukashindane, twende mashindano fulani.
Tushinde.
Ehe, amwambii kwamba mimi nakuhifadhisha Qur'ani kwa ajili ya Allah ili umche Allah ufanyeje? Umeona? Ehe, kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa kwa marakizi zetu, walimu pamoja na kuhifadhisha Qur'ani, waelezeni wanafunzi umuhimu wa kuhifadhi Qur'ani, fadhila za kuhifadhi Qur'ani, hafidhul Qur'ani nitakiwa awe vipi? Naam.
Umegusa point nzuri sana, labda pengine tufunge nayo kikao chetu na mimi nieleze kama mchango wangu. Hii point ya nini hafidhul Qur'ani aweje? Hizi ni nasaha nizitoe kwa walimu ambao wanasimamia vituo vya kuhifadhisha Qur'ani, lakini kwa jamii pia, bali kwa maduati wenzangu, tutanabaishe hii jamii kwa sababu inaweza ikaenda ikawa ni hatari, tusije tukafika tukaingia katika ule mfano aliotoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamathali alhimari yahmilu asfara mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali alhimari yahmilu asfara. Kwa sababu anapokuwa mtu tayari kahifadhi Qur'an, lakini hicho alichokihifadhi hajui maana ya maneno ya Allah, anakuwa ni kama punda kabeba mzigo mkubwa, pengine mzigo wenyewe una dhahabu, hajui. Sasa wito wangu ni kwamba vijana wetu baada ya kuwa mmehifadhi Qur'ani, nendeni katika madarisi taalimu. Ukishahifadhi Qur'ani kisha ukasoma akida, Qur'ani yako inamakinika. Kisha ukazisoma hadithi za Mtume, Qur'ani yako inamakinika. Kisha ukasoma fiqh, kwa sababu sehemu kwa ya mahafidh ni kwamba wanakwenda kuwa viongozi katika swala. Sasa wewe imamu usiyejua fiqh ya swala, ukikutana na changamoto kidogo tu tayari inakuwa shida. Kwa hiyo unajikuta unapwaya. Sasa ili umakinike na uweze kufiti, hifadhi Qur'ani, lakini jambo la pili usome masomo ya dini. Utapendeza, utakuwa mzuri na hii Qur'ani yako itakuwa na thamani. Lakini pia nasaha nyingine ni kwamba kwenye hivi vituo, sasa narudi kwenu ambao nyinyi mnasimamia vituo, tengenezeni mpango mkakati wa kuwapa angalau fiqh kidogo watoto wenu. Wasilianeni na mashehe ambao wako karibu na vituo vyenu, ambao wako tayari kujitoa kufanya dawa. Muwe na utaratibu, pamoja na kwamba kweli tunajua ratiba zenu ni ngumu. Mtu anaamka saa 9 usiku labda pengine mpaka muda fulani, ratiba zenu mnazijua sasa. Lakini pamoja na hivyo, walau mara mbili kwa wiki anakuja shekhe pale kuwasomesha watoto adabu hamalat kitabillah, adabu anazotakiwa kujipamba nazo aliyebeba kitabu cha Allah. Lakini pawe na masomo ala akali, masomo ya fiqhi ya swala.
Naudhu.
Ajue tahara yake, ajue swala, ajue ahkamul imama, imamu hukumu zinazomhusu aweje, sifa za imamu aweje, ili akitoka pale anakuwa ni mtu mzuri. Lakini nasaha ya tatu pia inawahusu nyinyi ambao mnasimamia vituo, na umeigusa bahati nzuri, swala la kwamba kumwandaa mtoto tu kwa ajili ya mashindano ni hatari sana, ni hatari.
Kwa sababu ziko hadithi ambazo zinaitwa ahadithul wa'id, hadithi za makemeo. Mtu ambaye amehifadhi Qur'ani au ameisoma dini, liyubahi bihi nas, ili asimame mbele za watu kujifahari. Sasa ikiwa mtu amebeba ndani ya kichwa chake mimi ni mashindano tu, ni mashindano tu, hawezi kuwa na thawabu katika usomaji wake. Wengine tena watashindanisha sauti. Sawa, sauti nzuri ni mauhiba Allah anampa mtu, na tunapenda na ni katika sunna, kwa sababu nadhani kwa hadithi Mtume sallam alimsikiliza sijui ni Abu Musa al-Ash'ari au nani katika masahaba akisoma Qur'an, kisha kesho yake Mtume anamwambia mashaallah, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, umepewa sauti nzuri. Akasema ya Rasulullah, hiyo umesikia kidogo, lau ningelijua unanisikiliza la habartu laka tahbiran, ningeipamba wewe mwenyewe usingeamini. Kwa hiyo ina maana kama ingelikuwa halifai hilo, Mtume angemwambia hapana, lakini kumbe sauti nzuri inatakiwa, ila hii ni zawadi Allah anampa mtu. Lakini malengo yasiwe hayo kwenu nyinyi mashehe mnaohifadhisha Qur'ani, ikawa mnarakiz, mnajituma na kuwajali zaidi wenye sauti nzuri, wenye uwezo mzuri. Tunatamani vijana wetu wahifadhi Qur'ani kwa wingi, lakini wahifadhi Qur'ani kama kitabu cha Allah kwa lengo la kuilinda dini, lakini pia Qur'ani ajue kwamba ndiyo mlinzi wake, isiyo kwa malengo ya mashindano.
Mimi na swali hapa kwa Sheikh Abdul Hafidh. Je, Qur'ani inaweza kukaa kwenye kichwa cha mtu ambaye anafanya maasi?
Qur'ani ina maajabu yake. Qur'ani inakaa kwenye kichwa ambacho kiko safi. Ukihifadhi Qur'ani ukaenda kwenye maasi, Qur'ani inachomoka kama ngamia inavyochomoka, yaani zaidi ya ngamia inavyochomoka kwenye kamba. Kwa hiyo mimi nawashauri mahufadhi wenzangu wakae kwenye taa, wamche Allah, kwa sababu walichagua kuhifadhi Qur'ani, kubeba kitu kizito ambacho kilikataliwa na milima na nini na nini, lakini tukakubali kukibeba, basi tukitendee haki.
Vijana wako ambao wamepita kwenye kituo chako, ukawalea, ukawafunda, alafu wewe ukitembea au ukipata taarifa unasema alhamdulillah, hili ni zao letu, kwamba aidha ametoka kwako kaenda kaanzisha kituo au hajaanzisha lakini yuko pahala anafanya vizuri, ukimtazama unasema alhamdulillah.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Alhamdulillah, ukizungumzia matunda ya Ibn Mas'ud na nasema huwezi kumaliza au tachukua muda, tutatunga vitabu. Kwa sababu gani?
Mashaallah.
Karibia tahfidhi zote, marakiz za tahfidhi zote za Tanzania nyingi, wanafunzi wanatoka Ibn Mas'ud, zile kubwa kubwa.
Mashaallah. Mfano au hutaki kuzitaja?
Sitaki kuzitaja, lakini mfano Ibn Abbas,
Naam.
Yaani walimu wao ni
kuna mwalimu wao ni chimbuko la Ibn Mas'ud.
Ibn Mas'ud.
Ibn Mas'ud Tarime, mwalimu wao ni Ibn Mas'ud. Markazi Abi Huraira Kagera, chimbuko lao Ibn Mas'ud. Kuna Markazi Ibn Mas'ud Arusha, chimbuko lao Ibn Mas'ud.
Mashaallah.
Kuna Markaz Fatima iko Kilimanjaro, Mwanga kule. Tena huyo kijana ametakharaji mwaka 2020 hapa, lakini na yeye alhamdulillah kashaanzisha kituo chake.
Mashaallah. Kituo.
Kwa hiyo ukihesabu maimamu alhamdulillah wengi, na Markaz Ibn Mas'ud ukihesabu mpaka sasa hivi toka imeanzishwa mwaka 1994 mpaka sasa hivi ina takriban mahufadhi ambao wako hai kama 380 ambao wako ndani na nje ya Tanzania.
Allahu Akbar. Allah. Unaweza kuambia nini sasa kwa tathmini hiyo ndogo, unaweza kuambia nini wale ambao wanatoa sadaka zao kuwezesha kazi kama hii endelee?
Naam. Naam.
Unaweza kuambia nini?
Mimi naweza kawaambia kwamba hawapotezi, isipokuwa malipo watayakuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa kabisa.
Wanachofanya ni kikubwa sana, hawawezi kuona kwamba ni kikubwa, ila naweza nikasema nikatumia mfumo huu, msemo huu kwamba wasubiri wafe wataona. Naam.
Labda na mimi nihitimishe maneno yetu kwa nasaha pia kama nilivyokuuliza. Nikumbushe hii ni kwa ujumla, yoyote ambaye anawekeza pesa yake au juhudi yake katika kazi ya Allah, iwe ni kuhifadhisha Quran, iwe ni kazi ya dawa, yoyote ile ambayo kwamba ni kwa ajili ya dini, niwakumbushe neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Jalla wa Ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah, mmekubali kwamba Allah ndiye Mola wenu, mmekubali mtaishi chini ya maelekezo ya Allah. Allah anatoa miongozo, anasema la tubtilu sadaqatikum, msibatilishe malipo ya sadaka zenu, msije mkajiharibia matokeo mazuri ya sadaka zenu mnazozitoa, bilmanni wal adha. Umetoa, umempa mtu, umemsaidia ustadhi, umemsaidia shekhe, ukafuatisha alman ni masimbulizi, ukamkera mtu, ukamsumbua mtu, ukamsema sema, unatoa alafu unakaa kwenye vijiwe unaanza ile ni mimi, ile bila mimi haiendi, unaona yule anatononoka, ile ni matokeo yangu. Unaharibu ndugu yangu. Umeshafanya, tulia. Tena inapendeza ufanye, muombe Allah akujalie. Mimi na ndugu yangu mmoja alikuwa ananiambia, mimi natamani Allah akiniwezesha nikishafanya afa anisaulishe. Ufanye usahau, ili utakapokuja kukutana na matokeo ni kama surprise. Unasema subhanallah, ya Rabbi, hii ni nini? Ile ni ile uliyofanya huko duniani, inapendeza. Sasa la tubtilu sadaqatikum, Allah anatupa miongozo, msibatilishe malipo ya sadaka zenu bilmanni, kwa masimbulizi, wal adha, na maudhi, kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nas. Akatoa mfano miongoni mwa maudhi na masimbulizi ni kama mtu anatoa mali yake kuwaonyesha watu. Sasa tusifanye hivyo, Mola wetu anatupenda, ndio maana anakuwezesha, alafu anakupa sehemu ya kuwekeza, alafu aje akulipe zaidi ya hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe ni mnufaika mkubwa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kushiriki katika mambo ya kheri, lakini atujalie sisi tuwe ni sababu ya funguo za kheri, tufungue kheri na tufunge shari. Atupe mwisho uliokuwa mwema na tuweze kwenda kukutana na malipo ya haya mengi tunayoyafanya duniani hali ya kuwa Mola wetu ameturidhia. Wabillahi tawfiq wa jazakumullahu khairan.
Hadith Media, maisha ni hadithi tu.